Gad Matthew Otieno unapigwa mrefu, anaipata Samuel Onyango, lakini imepotea tayari. Benjamin Murimi Mosha inapigwa mbele, yupo onside Hansel Ochieng. Hansel! Hansel! Walisimama wote wakamsahau kabisa Hansel. Hansel Ochieng anaunyamazisha na ukimya unatanda Dandora. Wote walikuwa wamesimama wamemwacha, alikuwa katika nafasi nzuri, hakukuwa na communication. Levin Joseph anasema sio mimi, sio mimi niliyomweka. Hansel anasema siwasikii. Anataka kudive, lakini alichelewa kuanguka. Anataka wenye kujua shughuli kama zile, kiguswa tu. Benson Ochieng Omala sasa. Omala! Benson Ochieng Omala is back and he is awesome. Amerudi Benson Ochieng Omala, shughuli yake hii, mpewa hapo Konyeki, anaendelea alipoachia alipoondoka. Benson Ochieng Omala, G2 G2 ananyanyua mashabiki waliojitokeza Dandora hapa Kangemi Highway Branch. Safu ya ulinzi ya City Stars lazima iwe makini. Salim Odeka Messi na Wycliffe Omondi. Dennis Oalo Ochieng tafuta Hansel, ameipata kwa kichwa. Oh, kibendera kimenyanyuka, weka kwenye tuta. Gad Matthew anabisha, lakini Hansel anazidi kuwa mwiba. Aliingia akaupata mpira wa kwanza. Isaac Hamisi anamwambia rudi huko sehemu yako, unajua ulichokifanya. Anaendelea kuwa mwiba, aliupata mpira wa kwanza, mikono yake Gadi yakatoka, yakacheza mwili wake Hansel. Oh, kweli kweli, kioo akidanganyi, anakataa Gad Matthew. Penalty. Vincent Otieno Owino ana magoli matatu mpaka sasa, anakwana na Gad Matthew Otieno, nafasi kwao kupata uongozi. Daudi mbele ya Goliathi. Vincent Otieno! Vincent Otieno Owino anaendelea alipoachia Hansel Ochieng. Gad anawasomea wenzake, lakini tayari makosa yamefanyika, naye Vincent alijitoa.
Ya, ulikuwa na confidence sana.
Pale wajua tunaona mechi sana, tuna analyze ama vile wanacheza ma opponent, unajua weakness yao, wanacheza na 3 at the back, ule mmoja anakanyaga juu anajisawa na kwa 2 at the back. 2 at the back ukiwekea two strikers unapata nafasi mara mingi sana. Maanake wale wawili wakiwa defender they are less motivated wakati wanatakiwa, it's automatic. Unaelewa? So wakati wanacheza na 3 at the back because wanacheza na 3 na 4 katikati na 2 mbele. So pale ukisha outnumber numerical advantage at least unapata kitu. Na vile nilikwambia tuko 11-11 na referee mmoja. So hakuna ule mkubwa, hakuna ule mdogo. Ni watu wapambane. Imekuwa mechi nzuri, ni maopponent wazuri. Nashukuru Mungu tumewapiga first leg, tumewapiga second leg. Despite watu wako pale chini ina show kuna character. Ushanielewa? Kuna character. Kuwa pale chini imaanisha ati wewe una deserve kuwa pale. Ni bahati mbaya tu. Vijana unaona wanainuka, wanainuka. Sasa hivi mpiga mbili zikifuatana, inshallah Mungu akisaidia hizo zingine tukiendelea. Safari bado tunayo hapo kidogo.
Safari bado mnayo.
Kidogo tu, si sana. Shakula moja mbili, ahlan wa sahlan. Au sio?
Na sasa utakuwa umewaruka Bidco United na alama 30 sasa. Bila shaka ile safari ambayo unasema ni mechi baada ya mechi inawezekana.
Unajua ukiwa pale chini number 1 lazima uwe na 11 players that wanaweza win ball. Number 2, ukiwa pale chini kila mechi ni finali. Hakuna tunaangalia mechi hii ati oh sijui kuna mechi inakuja. Hii ni final. Wewe unapigana kufa kupona. Heri wewe player apate achoke, apate jeraha, lakini kesho tuko na mwingine anakuja afanye kazi yake.
Sasa hakuna mambo ya kujibalance sijui ati atucheze vizuri. Kila mtu anapiga mechi kama finali. Ushanielewa? Pale tukishikana hivyo na vile nilikwambia tulipiga win moja pale, vijana wakakuwa motivated. Alafu mara mingi unapata ukiwapatia tactical information inawapatia moyo zaidi. Maanake tayari unaona striker anaona ndio ibao. Kama ushamwambia pale kwa watu wawili nyuma na hapa wewe tukikanyaga mbili tuko watatu, kwa sababu tunacheza na two striker na namba 10 anakuja tunakuwa watatu. So 3v2 hapo unaingia tu unapiga bao. So advantage afu kiwanja unajua mpira inateleza sana pale inakimbia. So mara mingi ikipigwa space ball lazima first step zako zikuwe very quick. Ushanielewa? Maana yake kiwanja inateleza. So ukingoja kama ile manyasi kidogo inasukia kwa neti.
Next match mna Posta Rangers na tofauti ya alama 3 sasa. Posta na nyinyi ni alama 3 peke yake. Hiyo nayo pia ni fainali bila shaka.
Tunashukuru maanake kila mechi tunaiangazia kama fainali. Sasa pale katika Posta unapata pia pale tumewasoma, tunaangalia game yao vile wanacheza, imekuwa mechi zao kadhaa na makochi wetu tumwangalia. Alafu nzuri pia mara mingi vile mimi nimeona si timu nyingi zinabadilisha formation kwa kila mechi. So ile uliona ndo mara mingi itakuja, itabadilika sana. Ushanielewa? Sasa ni vijana pale ukisha prepare kulingana na ile situation ya ile mechi. Si ati wewe ati vile tutacheza general. Unajua mara mingi sasa tuna prepare kama finali, tuna prepare kila mechi kulingana na opponent anacheza vipi, opponent ako na watu gani, ushanielewa? Maanake kama tunajua watakanyaga juu. Sasa tusiogope wakikanyaga juu. Kitu tunafanya ni nini? Wakanyaga juu tunajua kuna advantage pia wameacha shimo. Ushanielewa? So even Posta pale Ulinzi juzi tumekuwa tumeangalia mechi vile wamecheza, wamepiga comeback, wamepata after some small rotation walifanya sana pale katikati, unaona? So zile pia tutajaribu tupambane nazo katika mazoezi kwanza, ingaji time ni kidogo, manake ni Sunday. Lakini at least tukipata ile information inapatia wachezaji moyo. Manake wanaona pale kuna nguvu, pale kuna shimo, si kama wakiingia kwa ground blindly. Manake ukiwapata ile mpangilio wanapata kama kucheza mechi kabla ianze. So mechi ikianza tayari wako na like 15 to 10 step ahead, inatupatia advantage. So tuko ready tu polepole, tutoke kwenye nyekundu tusonge, au sio?
All the best.
Thank you very much.